Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, ongezeko la mvua linatarajiwa kwa siku ya kesho katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya Ziwa Victoria na pwani yetu ya kusini. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Arusha, Manyara, Lindi, Mtwara pamoja na mkoa wa Pwani. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda ya juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo yaliyosalia nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na hali ya nyanda juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi fupi vya jua. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ni haya tu kutoka mamlaka ya hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.